Hii ni DUNIANI Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika, Washington DC. Kikao cha Halmashauri Kuu ya Taifa ya Chama cha Mapinduzi imemteua Dr. Hussein Mwinyi kugombea nafasi ya urais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Marekani imeonya mataifa ya Afrika yaliyo chini ya eneo la Sahel kuwa inaweza kuondoa msaada wake kama vikosi vya usalama vinakiuka haki za binadamu. Umoja wa Afrika AU umezindua jopo maalum la kufanya majaribio ya chanjo ya COVID-19 kwa lengo la kuanzisha zoezi hilo haraka iwezekanavyo. Haujambo, karibu katika matangazo ya DUNIANI Leo. Naitwa Mary Mgawe, twende pamoja kwa dakika 30 zijazo. Na kikao cha Halmashauri Kuu ya Taifa ya Chama cha Mapinduzi kimemteua Dr. Hussein Mwinyi kugombea nafasi ya urais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Katika mkutano uliofanyika huko Dodoma, Hussein Mwinyi ambaye ni mtoto wa rais mstaafu wa Tanzania Ali Hassan Mwinyi alichaguliwa na wajumbe kwa kura 129 ambazo ni sawa na asilimia 78 ya kura zote na kuwashinda wagombea wengine wawili. Kupata kujua mengi zaidi, mwenzangu Idu Wesu aliyoko Dar es Salaam anatuarifu zaidi.
Hussein Mwinyi amepata kura 129 ambayo
Katika mkutano uliofanyika huko Dodoma, Hussein Mwinyi ambaye ni mtoto wa rais mstaafu wa Tanzania Ali Hassan Mwinyi alichaguliwa na wajumbe kwa kura 129 sawa na asilimia 78 ya kura zote.
ni asilimia
Mwinyi alikuwa anagombea nafasi hiyo na wanachama wengine wawili ambao wamepigiwa kura hii leo, Shamsi Vuai Nahodha na Khalid Mohamed ambao wamepata kura 16 na 19 mtawalia.
Kwa ufupi sana, mama, hati ya kuitumikia Serikali ya Mapinduzi hadi leo Sijakengeuka wala
Hii inaonyesha imani yenu juu yangu, na mimi nataka niwaahidi kwamba nitafanya kazi, nitalitumikia taifa hili kwa uwezo wangu wote. Kinachonipa faraja ni kwamba pamoja na kwamba tulikuwa 32 na hatimaye sasa niko mimi, wenzangu wote wako tayari kushirikiana nami.
Sote tumekubali.
Aidha, mkutano huo umepitisha pendekezo la kamati kuu ya CCM la kuteua jina la Rais John Magufuli kwenda katika mkutano mkuu kupigiwa kura na kupitishwa kuwa mgombea wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mkutano unaotarajiwa kufanyika kesho Jumamosi huko jijini Dodoma.
Tuinueni mkono kwa mara ya mwisho sote. CCM oye!
Halmashauri Kuu ya CCM ya Taifa kwa unyenyekevu mkubwa inapenda kuwasilisha mbele ya mkutano huu mkuu wa CCM wa Taifa jina la Dr. John Pombe Joseph Magufuli, mwenyekiti wa CCM, na kupendekeza kuwa yeye ndiye apigiwe kura za ndio ili awe mgombea wa CCM katika nafasi ya rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ninaomba kuwasilisha.
Naye mwenyekiti wa CCM Rais John Magufuli akizungumza katika mkutano huo ameelezea azma yake ya kuendelea kuwatumikia Watanzania endapo atapitishwa na kushinda uchaguzi mkuu.
Fanya kazi yako kwa heshima kubwa, kwa upole mkubwa, kuendesha nchi kwa jazba. Tumeingia kwenye hatua nyingine ya kuenda kuelezea.
Kila laheri chama cha CCM huko Tanzania. Umoja wa Afrika AU umezindua jopo maalum la kufanya majaribio ya chanjo ya COVID-19 kwa lengo la kuanzisha zoezi hili haraka iwezekanavyo. Jopo hilo litaongozwa na Kituo cha Afrika cha Kudhibiti na Kuzuia Magonjwa, na miongoni mwa washikadau ni watafiti wa chanjo, wafadhili pamoja na taasisi za Kiafrika zitakazotoa data kuhusiana na namna chanjo hizo zitakavyofanya kazi miongoni mwa watu wa Kiafrika. Data hizo baadaye zitatumika kutathmini iwapo ni salama kwa chanjo kutolewa kwa watu wa bara hilo. Rais wa Afrika Kusini kumradhi. Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa ambaye pia ni mwenyekiti wa sasa wa AU amesema kuwa kumradhi mtazamaji. Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa ambaye pia ni mwenyekiti wa sasa wa AU amesema kuwa mradi wa kutengeneza chanjo hiyo salama unahitaji ushirikiano wa karibu na watengenezaji dawa kutoka barani Afrika. Na Marekani imeonya mataifa ya Afrika yaliyo chini ya eneo la Sahel kuwa inaweza kuondoa msaada wake kama vikosi vya usalama vinakiuka haki za binadamu.
Wizara ya mambo ya nje ya Marekani imesema ilikuwa na wasiwasi mkubwa kuhusu tuhuma zilizochapishwa na shirika la kutetea haki za binadamu la Human Rights Watch. Shirika hilo limesema takriban miili 180 ilipatikana katika makaburi ya pamoja huko Burkina Faso, kukiwa na ushahidi mkubwa kwamba vikosi vya usalama vya serikali vilikuwa vinahusika katika mauaji ya kiholela. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje Marekani Morgan Ortagus amesema Marekani imeweka wazi kwamba msaada wake katika eneo hautakiwi kutumika kwa njia yoyote itakayochangia ukiukwaji wa haki za binadamu. Na katika habari nyingine, Afrika Kusini imerekodi ongezeko kubwa la kesi za COVID-19 ambalo halijawahi kutokea. Wizara ya Afya imesema kuna maambukizi zaidi ya 13,000 kati ya saa 24 zilizopita kutoka idadi kubwa ya vipimo vilivyofanyika kwa siku moja nchini humo. Takriban nusu ya kesi za COVID-19 Afrika Kusini, ambazo ni sawa na 6531, zimeripotiwa katika eneo linalojulikana kuwa na uchumi mkubwa la Gauteng, ambalo sasa ni kitovu cha maambukizi ya virusi vya korona. Hadi sasa watu 3720 wamekufa na idadi hiyo inatarajiwa kuongezeka wakati nchi inaelekea kuvunja rekodi ya maambukizi katika miezi michache iliyopita. Wakati ugonjwa huo unaanza kusambaa haraka, wataalamu wanasema kiwango cha watu waliopona bado ni asilimia 47.
China imesema kwamba itaziwekea vikwazo taasisi na watu binafsi Marekani, hatua za kujibu hatua zilizochukuliwa na Marekani kuwawekea vikwazo maafisa wa China kuhusiana na msako dhidi ya watu wa jamii ya Uighur na Waislamu wa Turkok katika eneo hilo. Hatua ya China inajiri baada ya Marekani kutangaza kupiga marufuku ya visa na kuzuia mali za maafisa wa China akiwemo mkuu wa chama cha kikomunisti cha China mjini Xinjiang, Cheo Quankuo. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje wa China, Zhao Lijian, ameambia waandishi wa habari kwamba hatua ya Marekani inakiuka kabisa kanuni za uhusiano wa kimataifa na kuharibu uhusiano kati ya China na Marekani. Zhao amesema China imeamua kujibu hatua ya Marekani kwa taasisi na watu wanaoingilia vibaya masuala ya Xinjiang. Maandamano mapya yamefanyika karibu na eneo la kuchimba mafuta kusini mashariki mwa Tunisia, eneo ambalo limekumbwa na mvutano katika siku za hivi karibuni. Waandamanaji wanataka kupewa ajira na uwekezaji. Waandamanaji ambao wengi wao ni vijana wamekuwa wakikaa karibu na machimbo ya mafuta ya El Kamor katikati mwa jangwa. Waandamanaji pia wanadai kwamba ugawanyaji wa rasilimali katika sehemu hiyo una mapendeleo. Wamejenga mahema na kuziba usafiri wa magari ya kampuni sita za kuchimba mafuta katika sehemu hiyo. Rais Kais Saied amesema hali katika sehemu hiyo haiwezi kukubaliwa na kuahidi kufanya mazungumzo na waandamanaji. Shughuli ya uchaguzi mkuu inaendelea nchini Singapore licha ya hofu ya ongezeko la maambukizi ya virusi vya korona. Chama cha People's Action Party PAP chake Waziri Mkuu Lee Hsien ambacho kimekuwa madarakani tangu nchi hiyo ilipopata uhuru mwaka 1996 kinatarajiwa kupata ushindi mkubwa. Lee mwenye umri wa miaka 68 ambaye ni mtoto wa kiume wa rais wa kwanza wa Singapore Lee Kuan Yew amekuwa waziri mkuu wa nchi hiyo tangu mwaka 2004. Alikuwa ametangaza nia ya kustaafu lakini baadaye akaomba tena kuongezewa muda zaidi ili apambane na janga la virusi vya korona. Video iliyowekwa kwenye mitandao ya kijamii inaonyesha wapiga kura akiwemo Lee na mkewe wamechukua tahadhari wakati wa upigaji kura, ikiwemo kutosogeleana na kuvaa barakoa ili kuzuia maambukizi ya virusi vya korona. Wabunge nchini Ufilipino wamepiga kura Ijumaa na kukataa kutolewa upya leseni ya kituo kikubwa zaidi cha televisheni nchini humo ambacho hukosoa sana utawala wa Rais Rodrigo Duterte. Hatua hiyo inafunga matangazo ya kituo hicho kikubwa zaidi cha habari nchini humo wakati kuna janga la virusi vya korona. Kamati ya bunge imepiga kura ya kufutilia mbali leseni ya shirika la habari la ABS-CBN ambalo tume ya mawasiliano ya taifa iliamuru kufunga matangazo yake mnamo mwezi Mei baada ya muda wa leseni yake kumalizika. Polisi nchini India wamempiga risasi na kumuua mwanaume aliyedaiwa kuua maafisa polisi 8. Mwanaume huyo ameuawa alipokuwa anajaribu kukimbia kutoka mikononi mwa polisi muda mfupi baada ya kujisalimisha.
Vikas Dubey ambaye alikimbilia mafichoni baada ya kuwaua maafisa wa polisi alikuwa amejisalimisha kwa polisi wiki moja baada ya tukio hilo. Dubey alikuwa ameshutumiwa kwa makosa mengine 60 ya uhalifu ikiwemo jaribio la mauaji. Na Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron na Kansela wa Ujerumani Angela Merkel wamefanya kikao kwa njia ya video na Waziri Mkuu wa Kosovo Avdullah Hoti pamoja na Rais wa Serbia Aleksandar Vučić. Mkutano huo pia umehudhuriwa na mjumbe mkuu wa Umoja wa Ulaya Josep Borrell na mwakilishi maalum wa umoja huo kuhusu masuala ya Serbia Miroslav Lajčák. Unajiri wakati viongozi wa Serbia na Kosovo wanatarajiwa kufanya mazungumzo mjini Brussels Julai 12 kuhusu namna ya kurejesha uhusiano mwema kati ya nchi hizo mbili. Kosovo ilijitangazia uhuru wake kutoka kwa Serbia mnamo mwaka 2008, lakini Serbia imekataa kutambua uhuru huo.
Shukran sana kuendelea kutazama matangazo haya ya Duniani Leo kupitia VOA Swahili. Idara ya uhamiaji ya Marekani ICE imetoa kanuni mpya zitakazohitaji wanafunzi wote wa kigeni kuondoka hapa Marekani ikiwa hawatahudhuria masomo yao darasani ya vyuo vikuu katika muhula mpya unaoanza Agosti. Uamuzi huu unafuatia vyuo vikuu vingi kupanga kufanya masomo yote kupitia mtandao na hivyo ICE kuwataka wanafunzi hao kuondoka kufuatana na sheria za uhamiaji. Lakini wanafunzi wengi hawako tayari kuondoka hapa nchini kutokana na janga la virusi vya COVID-19 linaloendelea duniani kote. Kujua mengi zaidi, huyu hapa Abdu Shakur Abud.
Wanafunzi kutoka nchi za nje wanaoingia Marekani kwa visa ya F1 ambao watalazimika kupata masomo kupita mtandao wanatakiwa kuondoka chini ya kanuni hizo. Richard Nyamhanga, mwanafunzi wa masomo ya usamivu katika chuo kikuu cha Bloomington, Indiana, anasema ni kweli kuna sheria hiyo, lakini sio matakwa ya wanafunzi kuchukua masomo kupitia mtandao.
Hawajatoa ushauri rasmi, ila wanasema kwamba bado wanalifanyia kazi kwa sababu ni jambo ambalo limetokea karibuni. Kama unachukua masomo ya mtandaoni, maana yake inatakiwa uchukue somo moja au masomo mawili, lakini haupaswi kuchukua masomo yote moja kwa moja kwenye mtandao kwa sababu sheria hiyo hairuhusu. Lakini hii jambo limetokea ni kama jambo la ghafla. So kama imetokea kama ni la ghafla, maana yake sheria hata kama ipo, sheria inabidi ibadilike. Haiwezi kuwa imekaa kwamba labda mkibadilisha maana yake ndio inakuwa imebadili mwelekeo wa dunia. Hapana.
Nyamhanga anasema uamuzi huu umewashtusha wengi na hawakutarajia kuambiwa kuondoka wakati huu wa janga la korona. Wengi wanahisi ni uamuzi wa kisiasa na wala si kisheria.
Hili jambo lipo kwanza kisiasa zaidi na pia labda lipo labda kimaslahi. Lipo kisiasa, ni kweli kwamba inataka kuwashinikiza baadhi ya wanafunzi, baadhi ya vyuo vipate kufungua. Vikishafunguliwa maana yake hao wanafunzi wanakuwa na mchango mkubwa katika kujenga labda uchumi wa Kimarekani, kwa sababu hao wanafunzi wanachangia kwa asilimia kubwa tu katika pato la Marekani. Unajua wanafunzi wa kimataifa wengi wanalipa ada kubwa zaidi kuliko wanafunzi wa Marekani wenyewe au wanafunzi wanaotoka katika state husika. Kwa hiyo kutokana na hilo wanataka watie hamasa ili angalau vyuo vipate kufunguliwa na mambo mengine yapate kuendelea.
Lynn Pasquerella wa chama cha vyuo vikuu vya Marekani anasema vyuo vikuu vitaumia sana kiuchumi, kwani ada ya wanafunzi wa kigeni ni sehemu muhimu ya mapato ya vyuo vikuu hapa nchini.
Percent of the students, international students It's not going to serve the American economy in any way, especially given the fact that $40 billion in revenue comes from international students.
Uamuzi hautanufaisha uchumi wa Marekani kwa njia yoyote ile, hasa ukichukuliwa dola bilioni 40 ya mapato ya kila mwaka ya vyuo vikuu yanatokana na wanafunzi wa kimataifa.
5.5% of enrollment in colleges and universities is made up of international students.
Asilimia 5.5 ya wanafunzi wa vyuo vikuu hapa ni wanafunzi wa kimataifa.
Nyamhanga anasema wanafunzi wa kigeni wanalipa karibu mara mbili zaidi ya ada wanaolipa wa Marekani.
Wanafunzi wa kimataifa hapa tunalipa kwa muhula mmoja unalipa dola 15,000, maana yake kwa mwaka ni dola 30,000, pesa ambayo ni nyingi sana, na ukilinganisha na wanafunzi wanaosoma hapa wanaotoka katika jimbo hili unakuta wanalipa kwa muhula dola 6,000, maana yake kwa mwaka wanalipa dola 12,000.
Vyuo vikuu vya Harvard, MIT na California vitawasilisha pamoja mashtaka kupinga kanuni hizo mpya, na vyuo vikuu vingine pamoja na waendesha mashtaka wa majimbo kadhaa wanatazamiwa kuwasilisha pia mashtaka yao. Wanafunzi kama Nyamhanga wanaomba kanuni ziondolewe, huku vyuo vikuu vikijaribu kufanya mabadiliko katika mipango yao ya masomo. Abdu Shakur Abud, Sauti America, Springdale, Maryland.
Unaendelea kuangalia matangazo haya ya Duniani Leo. Tutarejea baada ya muda mfupi.
Shukrani sana mtazamaji wetu, unaendelea kuangalia Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Msemaji wa shirika la afya duniani amesema hivi leo timu maalumu kutoka WHO imeondoka kuelekea China kufanya uchunguzi kuhusu chanzo cha mlipuko wa virusi vya korona ambavyo vimechochea janga. Wataalamu wawili wa WHO ambao ni wanasayansi wa masuala ya wanyama na magonjwa ya mlipuko watafanya kazi na wanasayansi wa China kutafuta uchunguzi wa kina. Msemaji wa WHO Margareta Harris ameeleza hayo kwenye Umoja wa Mataifa. Shirika hilo la afya limesema limepanga jopo la kutathmini jinsi linavyokabiliana na janga la COVID-19 na majibu ya serikali kote duniani. Tangazo la Alhamisi linafuatia ukosoaji mkali sana kutoka kwa utawala wa Rais wa Marekani Donald Trump ambao umeishutumu WHO kwa kuipendelea China na tangazo rasmi la Marekani siku ya Jumanne kujiondoa katika shirika hilo la Umoja wa Mataifa katika kipindi cha mwaka mmoja. Waziri Mkuu wa zamani wa New Zealand Helen Clark na rais wa zamani wa Liberia Ellen Johnson Sirleaf wamekubaliana kuongoza jopo hilo. Mkurugenzi mkuu wa WHO Adhanom Ghebreyesus ameeleza. Na katika habari nyingine hivi leo, waandishi kadhaa wa shirika la habari la Al Jazeera waliohusika katika makala ya hivi karibuni huko Malaysia kuhusu tiba ya wafanyakazi wasiokuwa na vibali vya kuishi nchini humo wakati wa janga la virusi vya korona wamehojiwa katika makao makuu ya jeshi la polisi hivi leo, wakati shirika hilo linawatetea waandishi wake na kueleza wasiwasi mkubwa juu ya uchunguzi huo. Polisi ilisema inawahoji waandishi hao kuhusiana na taarifa muhimu za mapinduzi, kukashifu na kukiuka sheria ya nchi ya vyombo vya habari. Filamu fupi ya Al Jazeera inayoeleza kuhusu masharti yaliyowekwa Malaysia kutokana na COVID-19 ilitangazwa Julai 3 na ilifanyiwa uchunguzi. Maelfu ya wafanyakazi wahamiaji wasiokuwa na vibali walikamatwa katika operesheni kwenye maeneo yaliyokuwa na masharti magumu ya COVID-19. Maafisa wa Malaysia na televisheni ya taifa wanadai kwamba ripoti hiyo ilikuwa sio sahihi, ya upotoshaji na haikuwa na haki hata kidogo. Tutupie jicho taarifa nyingine ambapo katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ametoa heshima kwa waathiriwa wa mauaji ya halaiki ya Serbia miaka 25 iliyopita. Guterres ameshiriki katika maadhimisho hayo kwa njia ya video kutoka makao makuu ya Umoja wa Mataifa. Miaka 25 iliyopita wanaume na wavulana 8,000 waliuawa na wanajeshi wa Serbia katika mauaji yanayotajwa kuwa mabaya zaidi Ulaya tangu vita vya pili vya dunia. Kenneth Bwire anatupasha zaidi.
Zaidi ya vijana na wanaume 8,000 wa Bosnia waliuawa katika mashambulizi ya siku 10 baada ya Srebrenica kuvamiwa na wanajeshi wa Bosnia Julai 11 mwaka 1995. Umoja wa Mataifa ulitangaza kwamba Srebrenica ilikuwa sehemu salama kwa raia, lakini hakuna juhudi zilichukuliwa kuwazuia wanajeshi kushambulia mji huo na kuuteka kwa miaka kadhaa. Idadi kubwa ya watu katika mji huo walikimbilia katika ofisi za Umoja wa Mataifa kwa matumaini kwamba walinda amani watawalinda dhidi ya mashambulizi. Kiongozi wa vita Radovan Karadzic pamoja na kamanda wa kijeshi Ratko Mladic ambao waliongoza mashambulizi ya kuteka mji wa Srebrenica Julai 11 mwaka 1995 walihukumiwa kifungo cha maisha gerezani na mahakama ya vita ya Umoja wa Mataifa kwa makosa ya uhalifu dhidi ya binadamu. Wakati wa mashambulizi, walinda amani wa Umoja wa Mataifa walizidiwa nguvu na kusalia kuangalia tu wavulana na wanaume wakiuliwa, huku wanawake na wasichana wakipelekwa kwenye gereza la serikali ya Bosnia. Karibu watu 15,000 walijaribu kukimbilia msituni, lakini walisakwa na kuuawa.
I samo se pitam zašto su pobili.
Huwa najiuliza kwa nini waliwaua watoto wangu. Walikuwa jirani zangu. Siku za harusi ya mtoto wangu mkubwa wa kiume niliwaalika jirani zangu wa Serbia.
Watu walipigwa risasi hapo hapo au kukusanywa pamoja katika vituo maalum na kuuawa, halafu wakazikwa katika makaburi ya pamoja.
Dijete smo u najmlađe ostali otet u Potočarima.
Mtoto wangu mdogo wa kiume alichukuliwa kutoka mikononi mwangu na kuuawa mbele ya makao wa Umoja Mataifa.
Dva sina ostali u Bošnji i muž. Ja sam se rastajala sa njima.
Vijana wengine wawili na mume wangu walikimbilia msituni. Mmoja wa kijana wangu alinipa binti yake na akaniambia, "Mama, na kuangalia machoni Nakukuachia mwanangu, uwatunze.
Sin mi je dao Anelu i rekao mi je: mama, ja gledam tebe u oči,
Mahakama za kimataifa zilieleza mauaji hayo ya zaidi ya watu 8,000 kuwa mauaji ya halaiki ya watu yaliyotekelezwa na nia ya kumaliza kizazi cha Waislamu wa Bosnia katika sehemu hiyo. Waliouawa walizikwa katika makaburi ya pamoja yaliyochimbwa na waliowaua kwa lengo la kuficha ushahidi. Buldoza zilitumika kukatakata vipande kwa miili iliyokuwa inaoza ili kufanya vigumu kwa sehemu za miili yao katika zaidi ya makaburi 100 kupatikana na kufanyiwa uchunguzi wa vinasaba. Maafisa wa Serbia na Bosnia wamekataa kutambua mauaji hayo kuwa ya halaiki ya watu licha ya mahakama za kimataifa kuyatambua hivyo. Zaidi ya watu 1,000 hawajulikani walipo hadi sasa.
Karibu katika michezo na moja kwa moja tunaanzia klabu bingwa barani Ulaya ambapo timu ya Bayern Munich itakumbana na Barcelona katika hatua ya robo fainali ya mabingwa barani Ulaya endapo timu hizo zitafanikiwa kuvuka hatua ya 16 bora. Draw iliyofanyika leo imeonyesha miamba hao watakutana wakati ambapo Bayern ipo katika hatua nzuri ya kuvuka baada ya kuifunga Chelsea jumla ya magoli 3-0 ikiwa nyumbani katika uwanja wake wa Stamford Bridge katika mchezo wa kwanza. Kwa upande wa Barcelona yenyewe bado ina kibarua kutokana na kwamba mchezo wa kwanza na Napoli ulitoka suluhu kwa goli 1-1 licha ya kubebwa na sheria za goli la ugenini kwa Barcelona. Manchester City ambayo ilijipatia ushindi ikiwa ugenini dhidi ya Real Madrid itatakiwa kumalizia kazi ya kuvuka hatua hiyo katika uwanja wake wa Etihad na itatarajiwa kumsubiri mshindi kati ya timu za Lyon na Juventus, ambapo klabu ya Ufaransa Lyon inaongoza goli 1-0 katika mchezo wa mwanzo. Michezo mingine itakuwa ni baina ya RB Leipzig dhidi ya Atletico Madrid, huku Atalanta ikikabiliana na Paris Saint-Germain. Michezo ya raundi ya pili katika hatua hii itafanyika Agosti 7 na 8, huku robo fainali, nusu fainali na fainali yenyewe itafanyika katika kiwanja kimoja cha Lisbon. Robo fainali itapigwa Agosti 12 na 16 na nusu fainali Agosti 18, 19 na fainali itapigwa hapo Agosti 23. Kocha wa klabu ya Montreal Impact na nguli wa soka wa Ufaransa Thierry Henry alipiga goti kwa dakika 8 na sekunde 46 za mwanzo za mchezo wa ufunguzi baada ya ligi ya soka ya Marekani MLS kurejea dhidi ya New England Revolution, ikiwa ni kumbukumbu ya kifo cha George Floyd ambaye aliuawa akiwa chini ya uangalizi wa polisi Minnesota mwezi Mei na kusababisha maandamano makubwa. Henry alivalia fulana iliyoandikwa Black Lives Matter na kupiga goti katika eneo la makocha uwanjani wakati wa mchezo ulipokuwa unaendelea, ikiwa ni kuonyesha kuunga mkono vuguvugu la kutaka kumalizika kwa ubaguzi wa rangi. Dakika ambazo Henry alipiga goti zina akisi muda ambapo polisi alimwekea goti George Floyd katika shingo yake. Nguli huyo wa klabu ya Arsenal ya Uingereza na mshindi wa kombe la dunia la mwaka 1998 mara kadhaa amekuwa akizungumzia kupinga matendo ya ubaguzi wa rangi. Klabu ya soka ya Brazil ya Botafogo imemtangaza mshambuliaji wa zamani wa timu ya taifa ya Ivory Coast Solomon Kalou kuwa mshambuliaji wake mpya. Mchezaji huyo aliyewika na klabu ya Chelsea ya Uingereza na sasa akiwa na umri wa miaka 34 alitangazwa kupitia video iliyopostiwa na klabu hiyo ya Rio de Janeiro kupitia mitandao yake ya kijamii. Kalou alifungiwa na klabu ya Hertha Berlin kwa takriban miaka 6 kwa sababu alionekana katika mkanda wa video akishikana mikono na mchezaji mwenzake na kudanganya uchunguzi wa madaktari kwa kutumia vipimo vya mchezaji mwingine. Vyombo vya habari vya Brazil vinasema kwamba mkataba wake utakwenda mpaka mwishoni mwa mwaka wa 2021. Bondia wa kike kutoka Ireland Katie Taylor atatoa hatima yake kama bingwa asiye na mpinzani katika mikanda ya uzito mwepesi atakapozipiga na Delphine Persoon wa Ubelgiji hapo Agosti 22. Taylor aliongeza taji la WBC katika orodha ya mikanda anayoshikilia ya WBA, IBF na WBO katika ukumbi wa Madison Square Garden jijini New York mwezi Julai mwaka jana baada ya kushinda kwa pointi, ambapo ushindi huo ulizua mjadala na malalamiko kwamba Alipendelewa na bondia kutoka Ubelgiji alipaswa kushinda pambano hilo. Pambano la marudiano litafanyika katika bustani ya promota Eddie Hearn nchini Uingereza na litafanyika bila ya watazamaji kutokana na janga la virusi vya korona. Nguli wa golf Tiger Woods atarejea katika mashindano kwa kucheza michuano ya Memorial hapo wiki ijayo. Bingwa huyo mara 15 wa mashindano makubwa ya golf hajacheza katika michuano ya PGA Tour toka alipomaliza katika nafasi ya 68 ya mashindano ya Genesis Invitation katika mwezi wa Februari. Mchezo wake wa mwisho alionekana akiwa na nguli wa American football Peyton Manning na kuwafunga Phil Mickelson na gwiji mwingine wa NFL Tom Brady katika mchezo wa maonyesho wa hisani uliofanyika mwishoni mwa mwezi Mei jimboni Florida. Na bingwa wa dunia wa mbio za marathon Eliud Kipchoge alitangaza kwamba anataka kufanya kitu maalum katika mashindano yaliyoahirishwa ya London Marathon. Kipchoge ambaye ni bingwa wa Olympic katika marathon amesema kwamba mazoezi yake yamekuwa yakiendelea vyema na kumsihi waziri wa michezo wa Kenya Amina Mohamed kufungua shughuli za michezo na kuruhusu wanamichezo kurejea kufanya mazoezi katika makambi. London Marathon hapo awali zilipangwa kufanyika Aprili 26 lakini ziliahirishwa mpaka Oktoba 4 huku serikali ya Kenya ikitoa amri ya kusimama kwa shughuli za kimichezo ikiwa ni juhudi za kukabiliana na janga la virusi vya korona hapo mwezi Machi. Mpaka sasa serikali ya Kenya imeunda jopo la wataalam kuangalia namna ya shughuli za michezo zinaweza kufanyika wakati huu wa janga la virusi vya korona. Ni hayo tu katika michezo. Mimi ni Idi Ligongo.
Taarifa za michezo kutoka kwake Idi Ligongo ndio zinakamilisha Duniani Leo siku ya leo Ijumaa, na natumaini umejiandaa vizuri kabisa kwa ajili ya kuendelea na weekend hii. Basi ninakusihi sana usikose kuangalia matangazo yetu mengine wiki ijayo. Lakini habari kubwa tulionayo ni kuhusu nchini Tanzania ambako mchakato wa uchaguzi unazidi kupamba moto. Tunatakia kila laheri hapa Marekani wale wanafunzi wa kigeni, ambapo sheria iliyoko ya kuwataka wanafunzi kuondoka kutokana na masomo kuhamishiwa kwa njia ya mtandao. Jumatatu tutakuwa na kipindi cha michezo katika sehemu yetu ya pili, lakini vile vile ukitaka kujua mengi zaidi kuhusu vipindi vyetu vya televisheni ikiwemo Dunia, ikiwemo Maisha na Afya na vile vile Zulia Jekundu na mengineo, tembelea mtandao wetu wa VOA Swahili hapa Washington DC. Tuonane tena Jumatatu katika matangazo mengine ya Duniani Leo. Shukran sana kwa nasi.